Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Leo tupo hapa kwa kijana wetu, tumekuja kumfanyia kama surprise, alafu pia tumekuja kutetea kitu ambacho yeye anakidai muda wote. Tumekuja hapa nyumbani kwao, tumekutana na meneja yake ambaye ni MR_SHARO. Tupo pamoja na huyo kijana mwenyewe. Tupo hapa tutamuuliza maswali mawili matatu ili aweze kutujibu kutokana na hili sakata ambalo linaendelea mtandaoni kuhusu saundi ambayo inatumika pasipo yeye mwenyewe kujua. Na sound yenyewe ukisikiliza vizuri au ukiangalia vizuri utazani kaimba mtoto wa kike, ila kaimba mtoto ambaye ana kipaji chake na yupo chini ya usimamizi wa MR_SHARO. Bwana, mambo vipi dogo?
Kama kaa.
Fresh. Bwana, kwa majina nataka uweze kujua pale, uweze kujitambulisha hapa majina yako ya usanii na majina yako pia ambayo unatumia, afu pia nataka unieleze nini ambacho umekisikiliza mpaka sasa hivi na umeambiwa umeonyeshwa katika mitandao ambacho wewe hujakipenda na kitu ambacho kinachotrend sasa hivi ambacho mwenyewe kama meneja hapo jinsi anavyokusimamia na hizo lawama pia mwenyewe kasikia vitu ambavyo vinavyoendelea kwako wewe, hili swala unalionaje? Maana tumefunga safari kutoka tulipokuwa mpaka kukufuata wewe hapa ili uweze kuwaambia Watanzania ambao wanakuangalia.
Mimi naitwa Macheli. Hiyo nyimbo bana nilitunga mimi. Tukawa tunataka tuifanyie kazi studio. Yaani mpaka studio tulikuwa tunaenda kufanya kazi. Kufanya kazi bwana. Yaani nikakuta mimi uwezo kama unanishinda kujenga hiyo nyimbo.
Kulipia hela.
Hela. Hela ikawa nyingi afu mimi mwenyewe yani ipo chini ya uwezo wangu.
Sasa kwenye hiyo nyimbo ambayo wewe ulikuwa umeenda studio kwenda kurekodi, je, mpaka sasa hivi umeshakabidhiwa hiyo nyimbo bado ipo studio?
Yaani hiyo ilikuwa kama mazoezi.
Zoezi.
Mazoezi. Sasa katika kufanya mazoezi bwana master akaelewa.
Sasa mimi kabla sijaendelea nataka hapo unipe kionjo cha kapela ili niweze kuambia Watanzania kwamba ile sound ambayo wanaisikia mhusika kabisa nipo naye hapa na muda huu ndio tunaweza kumhoji ili aweze kusema ukweli. Je, Watanzania wanataka kuamini kupitia hii kapela yako utakaowaonyesha pale ili wajue kwamba yule mhusika ambaye anatumia hiyo sound huko TikTok sio ya kwake, na ikibidi aweze kuchukuliwa sheria yoyote pamoja yeye na ambao watu walompa hiyo kazi bila idhini yako na meneja yako pembeni. Hebu hapo ya kapela kidogo.
Hasara roho pesa makaratasi niliuza roho mwenzangu ukaenda resi. Kwa vitu vidogo mi bado ukanichiti, walivyokuita njoo basi ulienda kwa kasi. Kweli ulinipenda ama ulinitania, maana toka tumeanza hujawahi nitadia. Simu meseji mi ndo nakutumia, kumbe nachochea moto huku nateketea. Kwenye penzi letu hata aibu likosa, unatoka usiku ukirudi umechoka. Nikitaka kuhoji unaanza kufoka, unajitetea sio yako makosa.
Bwana, mimi kwa hiki kionjo ambacho nimekisikiliza, natumai wewe shabiki ambaye unaangalia sasa hivi unatufuatilia, lazima utajua hii nyimbo aliimba nani. Kwa hiyo mimi nataka nimuulize msanii wangu, je, alivyokuja kupewa taarifa kutumia hii sound anaitwa nani? Naomba uniambie hapa, mtu ambaye umeambiwa katumia hii mistari au hii nyimbo ambayo wewe umeniimbia hapa kwa jina lake, yani ambalo unamfahamu wewe.
Nasikiaga watu rafiki zangu mimi wananiambia anaitwa Ray Melody.
Ray Melody. Na ushawahi labda kumcheki yule Melody kumuuliza bwana hiyo sound wewe umeipatia wapi au kakupa nani?
Sijawahi.
Bwana, naenda kumuuliza kidogo meneja hapa. Meneja vipi?
Kama niambie ndugu yangu.
Fresh. Kwa majina meneja, mimi nakufahamu. Je, wasiokufahamu wanakujua kama nani labda?
Kwa majina ndugu yangu ninafahamika sana naitwa MR_SHARO.
Ndio.
Naitwa MR_SHARO, mdogo wangu alikuja kuniambia bwana meneja. Na bwana MR_SHARO management, nataka nifike mbali, maana mimi ni msanii naimba.
Ndio.
Nikamwambia basi mdogo wangu usijali, tutafika mbali. Akaambia kama kweli msanii muimba kwanza. Nikamwambia basi brother ngoja nikuimbie. Katika kuniimbia sasa kile kitu mimi nishai kukisikia mtandaoni. Sababu mimi si mtu wa TikToker. Kwa hiyo nishai kusikia. Mbona hiki kitu kama kuna demo mmoja ashai kuimba. Akasema brother hiki kitu cha kwangu mimi mwenyewe na nimeibiwa. Sikufichi, yani hiyo nyimbo yangu mwenyewe na nimeibiwa. Nikamwambia muimba kama alivyomwambia aimbe naye akaniimbia hivyo hivyo. Ila kusikiliza sasa najua kweli yule mtu kweli ameiba. Yule demo ile ngoma sio ya kwake, ameiba. Sasa kama sio ya kwake, naomba ile ngoma aifute. Mimi kama manager nasema aifute. Mdogo wangu hapa nataka nimpe power sasa hivi, na kuna vitu kibao vinakuja, nyimbo zake zote nitaanza kuzipromo mwenyewe na zitasikika.
Sawa sawa.
Sasa msanii akaongea mazito ambayo wewe mwenyewe umeyasikia hapa. Wewe pia kama msanii na ndo unajua kwamba umetumia ubunifu gani na njia gani ya kutengeneza kile kitu ambacho kimependwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama wewe unamwachia ujumbe gani mtu ambaye katumia hii sound mpaka dakika hii, labda yeye hatujui jinsi alivyotumia, ila wewe kama wewe unamtumia ujumbe gani ambao unaweza ukamfikia yeye ili aweze kukusikiliza wewe au pia kukusikia wewe kwamba umemind hiki kitu au la hujakipenda? Wewe unampa ujumbe gani hapo?
Nilikuwa namwambia tu labda yeye mwenyewe ametumia iko kitu kwa manufaa yake au kujiendeleza kwake.
Muangalie kule mbele.
Sio mbaya, sio mbaya sana. Lakini kama alivyosema meneja.
Meneja. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba maneno ya meneja ndo ambayo inabidi ayafuate, kwamba kama amekubali, umeona amekubali yeye katumia ile sound sio kwa ubaya. Ila wewe unataka ile sound alotumia yeye afate matakwa ambayo unahitaji wewe, si ndio? Kwa hiyo kama meneja akasema yeye kama hawezi kuja kuonana na nyinyi, ina maana yeye aifute ile sound. Au la aje na uthibitisho ambao utasema bwana ile sound ni ya kwake au ile nyimbo ni ya kwake. Si ndio hivyo?
Sasa
Basi ila halina shida. Kama meneja hapo tunaenda kumaliza kutokana na hili swala sio dogo, hili swala ni kubwa. Yaani sasa hivi imekuwa mitandao mingi au social media zote, hii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, unakuta mtu kitu sio cha kwake. Umeona, unakuta kutokana labda mtu hana uwezo wa kumiliki smartphone, kwa unakuta anaenda pale anamrekodi, anakichukua, then anajipa hiyo umiliki ambao kitu sio cha kwake. Kwa hiyo haitakiwi jamani. Kwa sasa hivi tuwe ni makini pamoja na usimamizi ambao tunatoa kwa vijana wetu kama wenye vipaji hivi, inabidi tuwaangalie sana. Umeona? Meneja, una lolote la kuambia wananchi au pamoja na mashabiki ambao wanamsikiliza au wanatamani kuja kumsikiliza kijana baadaye atafanya kitu gani?
bwana, mimi cha kuambia zaidi, baadaye anakuja mambo mazuri, ana nyimbo kali mdogo wetu, naomba kwa wote tumsupport. Sababu ni maTikToker tupo wengi, sio peke yangu tu. Kwa maana nikimpiga gap peke yangu itakuwa kama unyonge. Kwa maana kwa wote tumsupport mdogo wetu naye afike mbali, maana ana kipaji na anataka kuimba kama unavyomsikia hapo. Kwa inabidi tumsupportini jamani, maTikToker wenzangu wote wenyewe wanajijua. Kwa tukimsupport dogo naye atafika mbali, naye atapata ugali kualisha familia yake.
Bwana, ni sisi hapa Singeli Kitaa, Singeli Trending na Mukatoto TV. Tupo hapa kumsupport huyu mtoto, na kabla tujamaliza tunataka ndo atufungie ukurasa wetu. Kwa hiyo tunataka akumbushie, umeona, kwenye hiyo ukumbusho ambao atakaotuonyesha hapa, tunataka wewe kama shabiki au wewe kama mtazamaji udondoshe komenti yako hapa, umeona, utuambie kwamba je, hiki anachokifanya hapa na yule mtu alochukua hii kopia, yani alomkopi huyu kwenda kufanya kile kitu kama cha kwake, je, anastahili au inahitajika baki nacho huyu dogo? Bwana, wape tena mashabiki zako waweze kukuona.
Empiga biti ile.
Bwana, kutokana na maelezo yote tuliochukua hapa kwa msanii pamoja na meneja yake, tunataka sasa tumpe biti ambayo imepitiwa hiyo sound au katumia biti hii kufanya ile sound imeenda viral. Msanii, nataka hapo uweze kunionyesha kile kipawa ambacho mashabiki wanakutazama na nataka waone kwamba yani wewe kivyovyote, wewe biti wewe kapela unapita tu, haijalishi yani, kutokana na kitu ni cha kwako na wewe ndio ulichokifanya. Wape kidogo.
Hasara roho, pesa makaratasi, niliuza roho mwenzangu kaenda resi. Kwa vitu vidogo mi bado ukanichiti, walivyokuita njoo basi ulienda kwa kasi. Kweli ulinipenda ama ulinitania, maana toka tumeanza hujawahi nitadia. Simu meseji mi ndo nakutumia, kumbe nachochea moto huku nateketea. Kwenye penzi letu taibu likosa, unatoka usiku kirudi umechoka. Nikitaka kuoji unaanza kufoka, unajitetea sio yako makosa.
Pole sana. Pole sana.
Bwana, ni sisi hapa Mukatoto TV, Singeli Kitaa, Singeli Trending, tupo hapa kusupport vipaji.
Sio kipaji tu bali talent yoyote ambayo inaonekana mtaani, sisi tunaichukua, tunaikuza, tunawakabidhi nyie mashabiki, nyie wananchi, na mameneja kama hivi wanajitokeza pia kudhamini. Yani ni kama pambano kwenye mziki yani. Kwao wanadhamini kila kitu. Kwao tunawachia nyie wananchi. Kazi kwenu sasa hapo. Si kazi yetu kusupport na nyie mtusupport sisi ili sisi tuendelee kufanya kazi zaidi.